Nafahamu mambo yenu yote mnaotaka kuyatenda. Naomba mtambue kama mimi nipo, hakuna jambo ambalo mtaweza kulifanikisha nikiwepo. Nyinyi ni binadamu gani msiyekuwa na huruma wala utu? Eh? Nyinyi ni binadamu gani msiyekuwa na huruma wala utu hata kidogo? Yule kijana kwa kosea nini? Yule kijana kwa kosea nini? Sasa ngoja nikuoneshe kuwa mimi sio taipu yenu. Hamuniwezi kwa chochote.
Kafaka rabuka kamya kifika wakifatan kifika nuha kakame ninkana mankarika takuru karin kakaru kari fika badi tahki mshaka shakatan kalikulu kurkari kakafa mabi kafaka kafa kurbatahu ya ka karin kakaru kari fika badi tahki mshaka shakatan kalukulu kalika kafa mabi kafaka rabuka kamya kifika wakifatan kifika nuha kakame nikfar. Oh, ya mimi mchezo tena una bahati wewe. Na ningekuwa na shoka ningefyeka mti wote huu. Mwanaume mwepesi mwepesi eh? Huu ndio mti mkavu. Huu hauchimbwi dawa. Bafu.
Sawa, nimeshajua. Nimeshajua.
Shika baba.
Marahaba. Wewe Melissa, ulikuwa wapi wakati mamako anakutafuta? Amepiga kelele wewe na anapiga simu zako hazipatikani.
Kwanza kwenye hatua ya simu. Simu yangu mwezo baba imezima chaji. Alafu mwenyewe kama ndio hivyo nilitoka kwanza nienda kwa marafiki zangu mara moja ndio maana. Vipi? Mama yupo?
Ameshaondoka. Sijui mlikuwa mnatakiwa muende wapi, sijui uko tu kwenye vinini, mimi hata sijajua. Kiukweli amechukia sana leo mamako umemkwaza.
Mungu wangu. Hapa nisubiri tu kuja kuchambwa. Sasa baba, kuna kitu mwezo nataka nikwambie. Maana na siku ya tatu. Angesema nakwambia leo, nakwambia leo. Nawaza hata nakwambiaje.
Ni kitu gani?
Na mzigo wako hapa baba. Na siku ya tatu. Akisema nataka nikupe hapa na sahau.
Mzigo gani?
Ngoja. Yeah.
Wewe Melissa. Hii si simu yangu hii.
Ndio simu yako.
Wewe umepata wapi?
Uko katika pita pita zangu nikakutana na muuni. Anauza simu. Kuja kuiangalia simu yako. Nikasema hapa hapa. Nikainunua ndo maana nakuletea hiyo.
Hivi unaweza kuniambia wauni wako sehemu gani ili niweze kuwafahamu? Yaani nawatafuta.
Baba, hiyo swala la kujua wauni naomba achana nalo. Shukuru Mungu umepata simu yako. Hayo mengine watakuja kutoa utumbo hapo.
Ase mwanangu, asante sana. Ila ase kumbe hata ukiwa na mtoto wa kike na vile vile ni simba. Halo. Hii hajaiharibu. Ila mimi nitajili nao.
Melissa, sijui kuna kitu gani ambacho umenifanyia, maana ninapokuwa mbali na wewe nakuwa nakuwaza sana.
Na ni mapenzi yangu tu kwako ndio maana. Si unajua tena ninakupenda.
Nyi watu wa pwani nyinyi, kuna vitu huwaga mnapewa. Unaweza ukavitumia kwenye mapenzi na kumfanya mtu awe anakupenda sana.
Hamna vitu wala nini basi.
Kweli? Basi ni kisi kidogo.
Naogopa. Mimi tumekaa njiani hapa watu wakipita tu.
Unaogopa nini sasa? Tuko wawili tu. Wewe na mimi. Nikisi basi.
Gabi!
Nilikuamini kuliko nilivyojiamini, nikakupa moyo wangu bila masharti.
Melissa,
Lakini uligeuza upendo kuwa.
Nilipokutana na wewe maswali mengi sana nilikuuliza. Na nilikwambia tu kama mwanzoni, kama una mtu bora uniambie mapema. Melissa, mimi najua kupenda. Melissa, nimetumia vile vingi sana hapa duniani. Nimevuta bangi. Lakini imefika wakati kwamba vile vyote sijalewa. Nimekuja kulewa kwenye penzi lako. Kwa nini unaamua kunifanyia hivi? Kwa nini unaamua kunifanyia hivi Melissa? Sipo tayari kuua na ukishuhudia. Ila nitakachokuja kufanya wewe utasikia tu kama historia.
Gabi!
Nilikuamini kuliko nilivyojiamini, nikakupa moyo wangu bila masharti, lakini uligeuza upendo kuwa maumivu, ukaniacha nikilia gizani peke yangu.
Nani wewe?
Yaani wewe umekaa hapo sasa hivi hapo. Mjomba wako tayari huko kashagongwa na gari huko. Wewe hata uelewi chochote maskini ya Mungu. Fanya hiyo tuondoke.
Mjomba amegongwa na gari?
Kagongwa na gari ninapokuambia sasa hivi huko. Hoi hoi. Unaona kama tuondoke haraka haraka.
Vipi amekufa?
Ajapo ipo hospitali sasa hivi wanamkimbiza hospitali. Kwa hiyo tuondoke haraka haraka. Huyu kamwai sawa?
Mjomba.
Hata hiyo.
Tuondoke. Mjomba.
Taratibu taratibu taratibu.
Ukimya naona sauti na machozi nayo yana lugha, lakini nani anayesikiliza?
Vipi boss? Asante. Naona umefika muda sana.
Nimefika muda na wanajaribu kupiga simu yako haipatikani. Sasa sijajua changamoto ni nini.
Uende kawa mtandao tu kwa sababu tangu asubuhi na walikuwa wananicheki wengi sana. Kwa hiyo sasa sipatikani. Kuhusu ule mchongo bwana, nadhani umeenda vizuri na yule mtu yupo mikononi mwangu kwa sasa. Kwa muda wote kama unamhitaji yupo.
Umefuata maelekezo kama vile nilivyokuambia?
Yeah.
Sawa. Na hakuna macho macho yoyote yale yaliyoshuhudia kwamba nini kilichokuwa kinaendelea?
Katika hilo mimi nimejitahidi sana. Nadhani hakuna kilichoharibika, kwa hiyo kila kitu kimeenda vizuri. Yeah.
Okay. Mimi binafsi nimefurahi kusikia hivyo kwa sababu napenda mtu makini kama wewe. Ninapomwelekeza mtu jambo anafanya vile inavyotakiwa. Mimi nikushukuru sana. Kuna nini kingine kinachoendelea sasa?
Sasa hivi hakuna kitu kingine zaidi ya nimalizie tu kile kiasi kilichobaki. Yeah, maana muda hautoshi. Natakiwa nifike sehemu fulani, kwa hiyo fanya mchapo.
Okay. Kuna hiki kiasi kidogo cha fedha chukua, afu then nikitoka mjini kule nikaenda benki, nadhani tutawasiliana tuone tunarekebisha vipi vingine.
Okay, sawa. Mimi niseme tu kwamba kama patakuwa na deal lingine niko free. Kwa hiyo usijali katika hilo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo.
Asante, shukrani.
Sawa.
Mimi natoka basi.
Ukimtendea mtu ubaya, usidhani utabaki salama milele. Kila jeraha ulilosababisha.
Kazi yangu sio kubwa kama nilivyowaambia. Ng'ombe wangu tayari ameshaelekea kibla, bado tu kwenda kuchinjwa. Najua kabisa nyinyi mna uzoefu mkubwa. Ninachohitaji kutoka kwenu, nataka mumpe mateso mpaka muhakikishe azungumze ukweli wote, na mimi nijiridhishe kwamba ndiyo mwenyewe ambaye ana uwezo wa kufanya matukio. Tuko sawa sawa?
Mimi nafikiri kitu kimoja, hilo limeshaisha. Katika vitu ambavyo sisi unatufurahisha kwenye posho.
Mimi nadhani hata nyinyi hamjawahi kuniangusha. Mkifanya kazi yangu vizuri kwa uadilifu, zawadi kubwa sana nitawapa. Tuko sawa sawa?
Sawa. Nafikiri majibu utayapata.
Ukimtendea mtu ubaya, usidhani utabaki salama milele. Kila jeraha ulilosababisha, siku moja litagonga mlango wako. Ukimwaga machozi asiye na kosa, muda.
Sikiliza. Sikiliza. Usalama wako ni wewe kutuambia ukweli. Ushaelewa? Na matukio yako ambayo unayafanya. Vinginevyo utaendelea kupata mateso na tutakuua tena kimya kimya. Haya, ongea ukweli.
Mnaniumiza bure jamani. Mimi sijui chochote. Kwanza mimi sioni jamani, mimi mnanionea bure. Mimi sioni kabisa.
Wewe ni kiburi eh? Wewe ni kiburi eh?
Hapana.
Au sio?
Hapana.
Kimya. Kimya. Unasema kimya. Ongea ukweli.
Mimi mtani wa bure jamani, mimi sisikira chochote. Mimi kwanza sioni jamani mimi. Mimi sioni.
Uone. Wewe uone.
Mimi mnanionea bure jamani, mimi sioni. Mtakuja kuniua. Mnaniua bure jamani. Kisiko. Mtanichinja bure jamani, mimi mnanionea. Mimi sioni jamani, mnaniua bure.
Unajifanya wewe kiburi eh?
Mimi sioni.
Wewe kiburi eh?
Sioni. Mimi sioni jamani.
Ondoka na shingo yako sasa.
Hapana, msinichinje. Msinichinje. Mjomba. Mjomba. Mimi mnanionea bure jamani, mimi sisikira chochote. Mjomba. Mjomba, mimi nakufa jamani.
Kiburi au sio?
Mama! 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 Mjomba!
Ukimya naona sauti na machozi nayo yana lugha, lakini nani anayesikiliza? Ah.
Halo? Safi. Mimi nadhani kila kitu kitakuwa vizuri. Okay. Give me 1 minute, kuna watu nazungumza nao. Okay. Karibuni.
Sawa, Mr. J.
Naam.
Tumekuja kwa ajili ya ripoti uliotoa, kazi uliotupatia.
Vizuri sana.
Kazi yetu tumeifanya vizuri sana. Na yule mtu tumemfinya kisawasawa. Lakini tumekuja kugundua yule mtu sio mhusika. Yes.
Kwa nini mmoja mtu sio mhusika? Kwa nini mmeenda kumhoji mtu tofauti?
Mr. J, inavyoonekana yule kuna mtu mwingine sio yeye.
Kuna mtu mwingine nani? Nimewatoa, nimewapeleka mpaka sehemu husika.
Mr. J, hebu kumbuka kwanza wewe ndio uliotupa hili dili. Wewe ndio uliotupatia hii dili. Na uliotuonyesha si ndio yule? Tumeifanya kazi yetu vizuri, lakini sio mhusika. Inapoonekana kuna mtu mwingine.
Mane, Mane. Why is it Mane? Mane yuko wapi? Mane yuko wapi?
Tunamjua hapa Mane, tunamtolea wapi?
Mane, Mane. Bo. Nipe namba ya Mane. Nipe mawasiliano ya Mane.
Mr. J, hebu kumbuka. Sisi hatumjui Mane.
Mmemuua?
Hapana. Ila tumemvunja tu mkono.
Shabash! Kwa nini? Kwa nini mnaleta shida? Kwa nini mnaleta matatizo?
J, kumbuka wewe ndio uliotupa hii dili. Kumbuka wewe ndio mtu uliotuonyesha. Unatugeukia.
Mane. Yes. Mane. Sawa.
Kuna nini kingine kinachoendelea? Kuna nini kinachoendelea?
Bado hujatumalizia pesa yetu.
Nitawapigia simu.
Halo bosi J.
Halo Mr. Mane.
Naam bosi.
Nakuhitaji ufike mara moja hapa ofisini kwangu.
Bosi, mbona umekuwa mkali kwani kuna shida?
Mara moja naomba ufike. Nakupa 5 minutes. Fika ofisini kwangu.
Sawa bosi.
Ukimtendea mtu ubaya, usidhani utabaki salama milele. Kila jeraha ulilosababisha, siku moja litagonga mlango wako.
Mane, unajua kati ya watu ninaoamini wewe ni namba moja. Na kwa jinsi ulivyokuja kunipa majibu, nilikuamini 100%. Lakini kwa hili umeniangusha.
Nimefeli wapi?
Kwa nini umeniletea mtu tofauti? Mimi nilikwambia niletee mtu kipofu.
Si ndio kipofu, kwani anaona?
Sawa kipofu, lakini sio yule. Tatizo liko wapi?
Sasa katika hilo hapa mimi nikwambie tu ukweli. Ni kwamba wakati unanipa hiyo issue, mimi nilikuwa najua kabisa walikuwepo hao wawili. Lakini yule unaigiza wewe ni yule kipofu unaambia sio mpangaji wako.
Sasa huyo mwingine mimi ndo namtaka. Namtaka yule ambaye mtukutu. Yule mtukutu ndio ninamhitaji. Sasa amepewa mateso mtoto wa watu tofauti kabisa.
Hapo kwa kusema ukweli hapo. Yule hapo yule mgumu. Hapo labda unaongezea tu nguvu.
Sawa, sawa. Yaani swala la nguvu ungesema toka mara ya kwanza limeshakwisha. Umeniambia una kundi la kutosha. Umeniambia una wafanyakazi wa kutosha. Umefeli wapi?
Basi sawa, kama ni hivyo liamuliwe tu.
Sawa. Nitakupa majibu ya ombi lako. Lakini siku nyingine unatakiwa kuwa makini.
Okay. Kwa mimi niende?
Nenda, mambo mengine tutapigana simu. Halo? Tukutane garden.
MADHAIFU mnaniona kwa macho, hamnioni kwa moyo. MADHAIFU wamanicheka kila siku, lakini bado nasimama. MADHAIFU.